Hapa imekuwa ni breaking pamoja na trending news ambayo imewashangaza mashabiki. Of course, Instagram imepamba moto kwa hiki ambacho kimeweza kutokea siku ya leo. Ya Zuchu ameweza kuibuka na mapya bwana huko IG baada ya kuposti picha hii na kumwonyesha mpenzi wake mpya. Yeah, of course haijapita hata wiki tangia Zuchu aweze kuannounce kwamba yeye na aliyekuwa mume wake Simba Diamond Platnumz wameweza kuachana. Zuchu amefunguka wazi na kuweka kila kitu kwamba ndio basi tena riziki yake kwa Diamond imekuwa imeisha kabisa. So ame move on na kuendelea na maisha mengine, kufocus zaidi kutengeneza afya yake. Of course ametoka uzazini na kuweza kufocus pia na kazi zake za kimuziki ikisimama kama sehemu ya kumwingizia kipato ili kuendesha maisha yake mengine. So Zuchu ili kuaminisha mashabiki kwamba alichokizungumza kina ukweli 100% na tayari amekwisha move on, basi ameweza kushare picha hii akiwa na mpenzi wake mpya. Huyu bwana anasemekana ni mshikaji fulani hivi manager kwa wasanii kutokea huko nchini Ghana, ambaye sasa hivi bwana jina lake rasmi halijawekwa wazi, lakini wambea na wadau wa entertainment wanaendelea kufuatilia kijana huyu chipkizi mwenye pesa nyingi huko Nigeria, lakini pia ni ana asili ya Ghana. Huyu bwana wazazi wake wawili, mmoja ni Mnigeria na mwingine ni Mghana. So amekuwa akionekana pande zote music ya Ghana pamoja na Nigeria, lakini pia sometimes amekuwa akionekana kwenye matamasha mbalimbali huko nchini Ufaransa, ambako pia huwa anasimama sometimes kama promoter wa baadhi ya show kubwa kubwa. So Zuchu amedhihirisha ya kwamba huyu bwana ni mpenzi wake, ameweka picha akiwa na huyu mwamba, akaweka picha ya love, kisha akaweka pete zile zikiashiria kwamba muda wowote Zuchu na huyu mwamba wanaweza wakafunga ndoa. So hii hapa ni habari kubwa ambayo mashabiki wengi imewapiga kichwani waliokuwa wakitamani kwamba Zuchu pamoja na Diamond Platnumz warudiane, ama walikuwa wakidhani kwamba maybe Zuchu anatania, basi Zuchu ameonyesha kwamba hana utani haswa inapokuja kwenye mambo serious ya kimaisha. So unaambiwa bwana, ukiacha hili lingine ni kwamba Zuchu yuko very serious sasa hivi, hataki tena mahusiano. Yeye anachohitaji ni mume, ndio maana amekuwa focused zaidi kutafuta mwanaume ambaye atafanya naye maisha na everything kitakaa sawa na wataendesha maisha yao in a way that